Ya ayuha alladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Na usia juu ya kumcha Allah haki ya kumcha. Na Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu watueleza ma maana haqu taqwa alipokuwa anatafsiri kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, enyi mlioamini, ittaqullaha haqqa tuqatihi, mcheni Allah haki ya kumcha. Faqala, akasema haqu taqwa, maana ya kumcha Allah haki ya kumcha, thalathatu umuri, mambo matatu. An yutaa fala yu'sa, ni Allah atiiwe wala asiasiwe. Ni Muislamu ajaribu kadri ya uwezo wake kumcha Allah jalla fi'ala fi kulli awqatihi. Wa qala Allah fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah kadri ya uwezo wenu. Haqqu taqwa wa an yudhkara fala yunsa, kumcha Allah haki ya kumcha ni kumkumbuka pasi na kumsahau. Wa qala Allah jalla fi ula ya ayuha alladhina amanu udhkuru llaha dhikran kathira, enyi mliamini mtajeni Mola wenu kumtaja kuliko kwingi. Fi kulli ahwalin wa fi kulli awqati tadhkuru rabbaka jalla fi ula. Haqqu taqwa, haki ya kumcha Allah. Wa an yushkara fala yukfar, ni Allah ashukuriwe wala asikufuriwe. Unamshukuru Allah jalla fi ula fi kulli ni'matin an'amaha alayhi, juu ya kila neema aliyokuwa neemesha, neema kubwa, neema ndogo, neema unazozijua na neema ambazo huzijui. Ahbabi billah. Wa qalilun min ibadi yashakur, na ni wachache katika waja wa Allah wenye kumshukuru. Walidhalika qala Allahu wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Kwa hivyo ahbabi fillah, nawahusia tumcheni Allah haki ya kumcha. Mafanikio yako hapa hapo fi dunia wal akhirah. Hakika ndugu zangu Waislamu, ni matarajio na ni ndoto na ni maono ya kila Muislamu baada ya maisha haya mafupi ya duniani aingie katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fanasalu Allah an yaj'alana minhum wa ma'ahum. Hili ni jambo ambalo wema waliopita walikuwa wanamuuliza sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jambo gani ambalo litawapelekea wao kuingia katika janna ya Allah. Linawaumisha kichwa, kwa sababu wanataka wao baada ya maisha haya mafupi waingie janna ya Allah khalidina fiha. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, wal hadith akhrajahu al-Imam Tirmidhi fi sahihihi. Sahaba mtukufu huyu Abi Huraira atusimulia, anasema suila Rasulullah sallallahu alayhi wasallama an akthari ma yudkhilu an-nasa al-jannata, Mtume aliulizwa ni jambo gani ambalo lapelekea watu waumini Waislamu kuingia sana janna. Faqal, Mtume akasema, wa ajaba, akajibu akasema taqwa Allahi wa husnul khuluq, ni kumcha Allah, haki ya kumcha, wa husnul khuluq, na muislamu kujipamba na tabia njema na tabia nzuri. Wasuila Rasul sallam, na Mtume akaulizwa an akthari ma yudkhilu nnasa nara, na ni jambo gani ambalo linaingiza watu wengi motoni? Faqal, Mtume akasema alfamu Walfarju ni mdomo, bimaana allisan ni ulimi. Walfarju na utupu, waliyadhu billah. Husnul khuluq, tabia njema ni sababu moja kuu ya kumuingiza Muislamu janna. Fabashara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam li ummatihi, Mtume alipoongelea kuhusu husnul khuluq, tabia njema, tabia nzuri ambayo yeye alayhi salatu wassalam, qala Allahu anhu, Allah asemaje? Wa innaka la ala khuluqin adhim, wewe Muhammad, hakika yako wewe una tabia nzuri. Mtume akatubashiria, ndugu zangu Waislamu, sisi Waislamu tujipambe na tabia nzuri, kwani kujipamba na tabia nzuri, akrimu an'im bimurafaqati nabii sallallahu alayhi wasallam wa qurbatu nabii sallallahu alayhi wasallam fi a'la aljinan yawm alqiyama, ule ukuruba, ule uswahiba, kulikuwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam janna, ni katika kujipamba na tabia njema. Min hadithi Jabir bin Abdillah radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna min ahabbi ilayya wa aqrabikum minni majlisan yawma alqiyamati ahasinukum akhlaqa, hakika katika vile vipenzi vyangu miongoni mwa umma wangu, wa aqrabikum minni majlisan, na watakaokuwa karibu yangu siku ya Kiyama. Mtume atakuwa wapi? Ahbabi billah, fi jannati alfirdaus, watakaokuwa karibu yake. Waljaru ahmadu warrahmanu nashiha kusuruha dhahabun walmisku tinatuha. Hiyo janna ya Firdaus, aljaru Ahmad, jirani Mtume Muhammad, warrahmanu nashiha, na Allah ndio ameiumba hiyo janna kwa mkono wake. Walmisku tinatuha, na miski ni mchanga wake. Wazafaranu hashishu nabitun fiha, na mizafarani ndiyo mimea inayomea janna. Allahumma adkhilna aljanna, kama Allah tuingize janna atakapokuwa karibu na Mtume Muhammad. Man hum ya Rasulullah, ni kina nani ya Habibul Mustafa? Ahasinukum akhlaqa, ni wale ambao wanajipamba na tabia nzuri. Ahbabi billah, watukufu wa Islam, tabia ni nyingi katika dini yetu, lakini kuna tabia moja ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwafundisha maswahaba zake. Maswahaba wakaikubali tabia hii, wakaijaza katika vifua vyao na katika maisha yao, ikawapelekea wao kupata daraja hapa duniani na kesho akhera, ikapelekea wao Allah kuwaridhia hapa duniani kabla ya akhera, ikawapelekea wao kutajwa ndani ya Qur'an ila qiyami saa, mpaka siku ya Kiyama. Walakin malasafi shadid, lakini masikitiko makubwa, tabia hii ndugu zangu Waislamu, Waislamu hawana katika maisha yao. Waislamu wamezika tabia hii ambapo wenzao waliikumbatia tabia hii. Waislamu wa zama hizi wameisahau tabia hii. Kwa kusahau tabia hii katika maisha yao, imepelekea Waislamu kuchukiana, imepelekea Waislamu kuhusudiana, imepelekea Waislamu kuumia katika nafsi zao na katika roho zao, wakiona wenzao wana kheri aliyowaneemesha Allah. Kwa kukosa tabia hii, majungu yameenea baina ya Waislamu. Kwa kukosa tabia hii, Waislamu Wanaharibiana wao kwa wao katika maisha yao. Kukosekana tabia hii, watu damu moja wamekatana. Ala wa huwa khuluqul ithar, nayo ni tabia ya ithar. Fama maana al-itharu, nini maana ya ithar? Tabia hii ambayo Mtume Muhammad alikuwa nayo akaipitisha kwa masahaba zake, sisi tumeiachia. Al-itharu maana huwa tafdilu al-mar'u ghayrahu ala nafsihi, au takdimu al-mar'u ghayrahu ala nafsihi fi naf'i lahu, ni kule Muislamu kumpendelea mwenzake kheri, ni kule Muislamu kufurahi kwa kheri ya mwenzake, ni kule Muislamu kuwa na tadhhiya, kuwa na sacrifice, kusacrifice raha yake kwa ajili ya raha ya mwenzake. Ni tabia ambayo inamfanya Muislamu kuweka maslahi yake nyuma na kukadimisha maislamu ya mwenzake. Hadha huwa al-ithar, hiyo ndio ithar ahbabi. Wa aksu al-ithar, na kinyume cha ithar ambayo Waislamu malasaf wametoa tabia hii, al-athara ni athara, wa hiya tafdilu al-insanu nafsahu ala ghairihi, wa hiya tusamma al-ananiya, ni tabia ya kujiweka Muislamu mbele na kutaka mazuri yamfikie yeye peke yake, mwenzake asipate. Kinyume cha ithar ni selfishness, ni Muislamu kuumia akimwona mwenzake anacho au amepungukiwa au amebarikiwa, anakuwa jealous, anauliza mbona yule, anatamani neema imuondokee mwenzake. Waliyadhu billah, tunahusudiana. Kulli man kana li hasidan atadri ala man asata al-adab asata ala Allah fi fi'lihi liannaka lam tarda li ma wahabani Allah. Mshairi amwambia hasidi, ewe hasidi, ewe mwenye kuungulika kwa neema aliyonipa Allah, atadri ala man asata al-adab, unajua unamkosea nani adabu? Unadhani unanikosea mimi adabu kwa kunihusudu? La, asata ala Allahi fi fi'lihi, unamkosea adabu na heshima Allah. Liannaka lam tarda li ma wahabani Allah, kwa sababu wewe hasidi hujaridhia kile alichonipa Allah. Wa Allah huwa alwahhab yarzuqu man yasha bighairi hisab idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Al-ithar, ahbabi fillah, hilo tabia ya ithar yankasimu ila thalathati aqsami min nahiyati alhukm, kumpendelea mwenzako, kumfadhilisha mwenzako, kumkadimisha mwenzako inagawanyika katika vigawanyiko vitatu kwa mnasaba wa hukmu. Alqismu alawwal, kigawanyiko cha kwanza, alitharu mamnu, ni kumpendelea mwenzako kulikokatazwa. Ni gani huku? Ni pale Muislamu an tuathira li ghairika ala ma yajibu alaika, ni umpendelee mwenzako jambo ambalo ni wajibu juu yako ulifanya. Ule wajibu wa kuwa ni wajibu juu yako ni lazima wewe ulifanye kwanza kuliko kumpendelea mwenzako. Mfano, hakuna maji na lazima tutawadhe au Muislamu atawadhe, na kuna maji yanayotosha yeye peke yake, ndugu yake hana, Hapa ithar hafai kumpa yale maji mwenzake, yeye akatayamam, mwenzake akachukua udhu. Ni ule udhu achukue yeye, mwenzake atayamam. Kwa hivyo hapa ni mamnu. Mfano mwingine, Allah amekuandikia haji na umetimiza sharti zote za haji na hujawahi kwenda haji walau mara wala mara moja, ukasema ithar, nampendelea mwenzangu, nataka uende wewe kabla yangu. Mamnu, la, tekeleza wajibu wewe kabla ya mwenzako. Ukienda mara moja, basi mpe mwenzako. Alqismu thani, kigawanyiko cha pili cha ithar, al-itharu makruh, ni kumpendelea mwenzako iliyo na karaha, iliyo isiyopendeza. An tuathira lighairika fi umuri mustahaba, ni kumpendelea mwenzako katika mambo ya mustahabu. Mfano, umekuja katika safu ya kwanza, ni mustahabu, na safu ya kwanza ina ujira kuliko safu ya mwisho. Wa khairu sufufi rijal safu al-awwal wa khairu sufufi nisa safu al-akhir. Na safu bora kwa wanaume ni safu ya kwanza, na safu bora ya wanawake ni safu ya mwisho. Kwa hivyo umekuja safu ya mbele, kukawa na mwenzako nyuma, ukamkadimisha, ukamwambia wacha mimi nitoke safu ya mbele, njoo wewe safu ya mbele. Hadha makruh, hii haipendezi, illa idha kana fihi maslaha, isipokuwa kuna maslaha. Maslaha gani? Al-ibnu wa ab, ni kama mtoto aliyepata safu ya mbele akamwona babake anakuja, mtoto huyu akamwambia baba, njoo wewe safu ya kwanza, wacha mimi nirudi nyuma. Hapa yafaa kwa sababu kuna maslaha. Birrul walidain, anafanyia wema mzee wake, anatia furaha kwa mzee wake, anamuonyesha mzee wake kuwa wewe ni aula nnas bisafi awal minni, wewe ni bora kuwa mbele baba kuliko mimi. Hapa yafaa. Alqismu thalith, kigawanyiko cha tatu ambacho ndiyo maudhuu ya hadithi ya hotuba yetu, al-itharu al-mubah, ni kumpendelea ndugu yako Muislamu katika mambo ya mubah. An tukthira li ghairika ala umurin ghairi taabudi, ni kumpendelea mwenzako mema na kujiweka wewe nyuma katika mambo ya mubah. Mfano, wewe una chakula chenye kukutosha wewe, na akaja mwenzako akwambia mimi sijakula toka juzi. Ukiangalia chakula kile cha kutosha wewe peke yako, ukasema mimi nita sacrifice kwa ajili yako, ukampa kile chakula. Hii ndio ithari ambayo tunakusudia, ukasacrifice maslaha yako Muislamu kwa maslaha ya mwenzako, ukabaki wewe njaa ili ashibe mwenzako. Wa misdaqu dhalika, na ukweli wa maneno haya Allah ameyasajili ndugu zangu Waislamu katika Qur'an. Qala Allahu ta'ala, wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Ali radhiyallahu anhu, angalia ithari ya masahaba, ana chakula chenye kumtosha yeye na mke wake, chakula kakiana mafungu matatu. Akaja maskini akampa, akaja yatima akampa, akaja mfungwa katika watu waliotwaliwa katika vita, ana njaa, hana chakula, akampa. Allah jalla fi ula akafurahi kitendo kile cha ithar, akasajili kile kitendo katika Qur'an, akasema wayutimuna ta'ama ala hubbihi, wanalisha chakula na chakula hichi wanakipenda, wana haja nacho, hawana chengine isipokuwa hicho. Lakini akakadimisha maslaha ya mwenzake, akose yeye. Tuko hivyo ndugu zangu Waislamu, tuko hivyo ahbabi fillah. Au wataka mwenzako akose kabisa, adhalilike, aombe, ndio raha, waliyadhu billah. Kama kauli taala, ni kama kauli ya Allah aliposema, Wa ata almala ala hubbihi, wanatoa mali na ilhali hiyo mali wanaipenda. Wayuhibbuna almala hubban jamma, lakini kwa sababu ya ithar unatoa, unamsaidia mtoto wa mwenzako ambaye amefukuzwa fees. Ndugu yangu Muislamu, unamsomesha, una haja nayo, lakini unamkadimisha maslaha ya mwenzako. Mwenzako au hana kazi, lakini unamwekea ration kila mwezi. Wa ata almala ala hubbi, unajiweka wewe katika nafsi yake yule, unahisi uchungu na familia yake kwa sababu amekosa. Wa ata almala ala hubbi, kaqaulihi ta'ala, ni kama kauli ya Mwenyezi Mungu aliyosema, lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamtafikia wema mpaka mutoe katika vile ambavyo munavipenda. Al-ithar. Wa qaulihi ta'ala, ni kama kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuka shuhha nafsihi faulaika humul muflihun. Allahumma ij'alna minhum. Allah atupa mfano asajili katika Qur'an ila qiyam saa, ithar ya al-ansar al-muhajirin. Maansar wako Madina, wamesilimu, wana iman, ndugu zao kutoka Makka wameacha kila kitu chao, wamehama vile walivyo. Yuhibbuna man hajara ilayhi, wanawapenda wale muhajirin waliotoka Madina. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, wala maansar hawaoni uhasidi kwa vile vitu ambavyo muhajirin watavipata Madina. Hawasemi amekuja na kitu hapa, acheni kila kitu mlichokipata. La, hawasemi hivyo, hawasemi hivyo. Ahbabi fillah, wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, na wanatoa katika vitu vyao maansar kuwapa muhajirin kwa sababu ya imani tu, si kwa sababu ya damu, na ilhali wao wanahitaji vile vitu. Walau kana bihim khasasa, ni muhtajin maskini, lakini wanawapa wenzao, wako selfishness, wanawakadimisha wenzao juu yao. Waman yuqa shuha nafsihi, ndugu zangu Waislamu, yule ambaye Allah atamtoa choyo katika nafsi yake, atamtolea ubinafsi katika nafsi yake, akapendelea wenzake kheri, faulaika humul muflihun. Alfalahu fil ithar, hao ndio waliofaulu. Allahumma ij'alna minhum. Ahbabi fillah, lilithari daraja, ithar ina daraja, daraja tatu za ithar. Daraja ya chini kabisa, ndugu zangu Waislamu, ujipambe nayo, an yarfa linnasi au ala nnasi aladha fala yudhihim. Muislamu, kama huna cha kutoa, huwezi kukadimisha maslaha kwa mwenzako, basi ithari ya mwisho ni wewe usimuudhi Muislamu, usimuudhi Muislamu. Hilo ni ithari ya chini. Wa huwa qaulu nabii sallallahu alaihi wasallam, na ni kauli ya Mtume Muhammad aliposema, ndugu zangu Waislamu, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Muislamu wa kweli, Muislamu mzuri ni yule ambaye Waislamu wenzake Wamesalimika kutoka kwake na ulimi wake na mkono wake. Huna cha kumpa ndugu yako Muislamu, usimdhuru kwa ulimi wako, usimtukane, usimsengenye, usimseme, usimchongee, usimharibie. Haya ndiyo mambo yaliyo katika mujtama. Cha kumpa huna, lakini unampaka matope kwa ulimi wako, unamsengenya kwa ulimi wako, unataka kheri aliyoko nayo unamharibia kwa ulimi wako. Bali inaendelea, ndugu zangu Waislamu, Waislamu wa zama zetu, illa man rahima Allah, anaongea mpaka mwisho, anamdhuru Muislamu kwa mkono wake. Wangapi wanaopigana adabu billah katika Waislamu? Wangapi wanauana katika Waislamu? Aina al-ithar, iko wapi ithar? Kuko wapi kumpendelea mwenzako kheri? Ikiwa huwezi mpa maslahi, basi kufa yada anhu, zuia mkono wako na zuia ulimi wako, usimdhuru mwenzako. Hilo ni jambo la chini ambalo wewe unaweza kufanya. Almartabatu thania, daraja ya pili ya ithar juu ya hii, an yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, ni Muislamu ampende ndugu yake Muislamu anachokipenda yeye. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume yasema, la yu'minu ahadukum, hataamini mmoja wenu, nafyu kamali imani, ni imani isiyokamilika. Unaamini wewe lakini imani yako ina upungufu. Hata yuhibba li akhihi ma tuhibbu li nafsihi, mpaka umpendee mwenzako unachokipendea wewe. Ile neema ulionayo wewe mpendee mwenzako awe nayo. Usiwe mbinafsi ukataka wewe kila kitu tu, mwenzako asipate, na akipata pia unanung'unika na unakosa usingizi, mbona kapata yule, mbona kapewa yule, pia wakupata yule. Ashhadu, ndugu zangu, mpendee mwenzako unachopenda wewe. Daraja ya mwisho ya juu zaidi ya ithar, an tuqaddima almaslaha akhika ala maslahatik, ni wewe maslahi yako uyakanyage, usacrifice maslahi yako uyaweke nyuma, umweke ndugu yako mbele katika kumsaidia mambo yake, katika kumtatulia shida zake. Anadaiwa, una pesa kiasi, unamfuata, unamlipia madeni yake. Ana bili ya hospitali, unamlipia. Amefukuzwa kodi ya nyumba, usimsubiri akufuate ajidhalilishe chini yako, mlipie, na wewe una haja nayo. Wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu ghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada. Alhamdulillahi wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Ahbabi fillah, min amthilati al-ithar, katika mifano ya ithar ndugu zangu Waislamu, ambayo sisi Waislamu tuige, Sayyidul ithar Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma suila shay'an illa a'ta, Mtume hakuwahi kuombwa kitu isipokuwa yapeana, hajaombwa yatoa. Qala al-Farazdaq, yaqulu al-Farazdaq, qala Zain al-Abidin ibn Ali radhiyallahu anhu, ma qala la qattun illa fi tashahudihi walaula at-tashahudu lakanat la'uhu na'am. Asema Mtume Muhammad hakuwahi kusema la anapopendelea wenzake kheri, isipokuwa la yake katika maisha yake ni kusema katika tashahud, ashhadu an la ilaha illa Allah, nje yeye ni naam. Na kama si kusema la katika tashahud, la kana la uhu naam, basi ingekuwa la yake naam. Mtume Muhammad, ndugu zangu Waislamu, Amepewa burda, amepewa vazi zuri analovalia katika siku ya Eid, analovalia katika kukaribisha wageni Furs na Rum. Mtume anapendezeshwa na masahaba, anatoa khutba au amelivaa. Mmoja katika masahaba ambaye, ya Rasulullah, umependeza, nipe mimi ile burda. Mtume pale pale akalivua akamvisha, umelipenda, chukua. Ithar. Yule sahaba anaambiwa umefanya nini? Wajua kuwa mtume hawezi sema la, akasema naam, sikuliomba ili nilivae, nimeliomba ili nikafiniwe nalo. Tabarrukan linabii sallallahu alaihi wasallam. Ithar. Mfano wa pili, ahbabi billah, wa ithar. Subhana al-Malik, ni mfano ambao katika sera, ndugu zangu Waislamu, utasoma mpaka wakati ambao Allah atarudi unaolima. Akha nabii sallallahu alaihi wasallam baina al-ansari wal muhajirin, Mtume alipoweka undugu baina ya Ansar na Muhajirin. Akha baina Sa'd ibn Rabi wa Abdurrahman ibn Auf, akamchukua Sa'd ibn Rabi Ansari, akamwambia kuanzia leo Sa'd ndugu yako ni Abdurrahman ibn Auf Muhajir. Qala Sa'd, Sa'd akamwambia Abdurrahman ibn Auf, ya Abdurrahman, ana akthara ansari mala, tushakuwa ndugu, mimi katika maansar mimi ndiyo tajiri wao. Fakhudh min mali ma shi'ta, chukua katika mali yangu unayoitaka. Huna kitu wewe muhajir, umetoka Makka, huna kitu. Sasa mimi ni tajiri, katika mali yangu hii hapa, chukua utakavyo. Ithar. Wastahsin min nisa'i ma shi'ta, na mimi nina mke zaidi ya mmoja, umtakaye wewe nitampa talaka umuoe wewe. Wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Abdurrahman ibn Auf akamwambia, ya Saad, ewe Saad, barakallahu laka fi malika wa ahlika, Allah kubarikie katika mali yako na katika wake zako, lakini dullani ala suq, nionyeshe soko liko wapi, niuze nikinunua. Abdurrahman akaenda akauza na kununua, akawa tajiri miongoni mwa trilionea wa Kiislamu, Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu. Al-ithar. Mfano mwingine wa ithara, ahbabi fillah, min asbabi nuzuli hadhihi al-aya, katika sababu ya kushuka aya hii katika suratul Hashr, wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Siku moja Mtume Muhammad alimchukua mmoja katika masahaba wa ahli sufa, maskini fukara, akawaambia masahaba zake, nani ambaye atamchukua mgeni huyu akamlisha, hana kitu maskini. Mmoja katika Ansar akasema, ana ya Rasulullah, mimi nitamchukua. Hajui nyumbani kuna nini. Akaenda naye mpaka nyumbani, akamwacha nje, akaingia ndani, akamuuliza mkewe, ma indana, kuna nini mke wangu? Nina mgeni ya Mtume Muhammad mimi. Mke akamwambia, ma indi shay, ma indaka shay illa luqmatu sabi, hatuna kitu isipokuwa chakula cha mtoto mdogo wetu tu. Akamwambia, tayeb, tumepata mgeni, mtoto mlaze, na huyu ni mgeni wetu wa leo usiku akalala hapa, leta chakula cha mtoto, zima taa, ale mgeni wetu sisi tubaki njaa. Akafanya hivyo ahbabi fillah, akazima taa mwanamke kama yule mgeni, akawa anakula chakula cha mtoto. Masahaba huyu na mke wake anapeleka mkono, lakini hawali kitu. Wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Ahbabi fillah, hakadha yanbaghi an nakun, hivi ndio ambao tutafaa tuwe, ndugu zangu Waislamu, tupendelee wenzetu kheri, sacrifice kwa ajili ya mwenzako. Dunia ni fupi, ndugu zangu Waislamu, tutaacha hivi vitu hapa duniani. Mpendelee mwenzako kheri, naye muondolee dhiki, mfanyie wepesi. Huwezi miliki kila kitu. Ahbabi fillah, tukiwa katika mwezi wa Shaaban, ni mwezi wa ithara, ni mwezi wa kupendeleana kheri baina yetu. Mwezi wa Shaaban, ahbabi fillah, Ni mwezi ambao unakuja kabla ya Ramadhani. Huu ni mwezi wa kujiandaa, huu ni mwezi wa mazoezi. Minhaji Nabii sallallahu alaihi wasallam, katika muongozo wa Mtume Muhammad katika mwezi huu tulioko ndani yake, Mtume alikuwa akifunga sana, anafunga sana. Usama ibn Zaid amuuliza Mtume, mbona wafunga sana katika mwezi huu wa Shaaban? Anasema ni mwezi ambao watu wameghafilika nao, na ni mwezi ambao amali zetu za mwaka mzima zinapandishwa. Wa uhibbu an yarfaa al-amali wa ana saim, na mimi napenda amali zangu za mwaka mzima zipandishwe ilhali mimi nimefunga. Tufunge sana mwezi huu ndugu zangu Waislamu, kujiandaa na mwezi wa Ramadhani. Tutoe sadaka katika mwezi huu sana, kujiandaa kutoa sadaka katika mwezi wa Ramadhani. As-salafu umma, wema waliopita walikuwa wakiingia na mwezi wa Shaaban wanasema hadha shahru qurra, huu ni mwezi wa kusoma Qur'ani sana. Wanajifungia wanasoma Qur'ani sana. Ahbabu billah, kuna wangapi kati yetu wamegomana, hawaongei, wamelumbana mpaka wanakatana miongoni mwa Waislamu. Huu ni mwezi wa kuweka differences zetu kando. Huu ni mwezi wa kusameheana. Huu ni mwezi wa kupigana mapambano ya kusema yaliyopita yamepita, tugange yajayo kwa ajili ya Ramadhani, kwa sababu walioteta amali zao hazipandishwi. Allah anasema da'huma hata yastaliha, wache hao mpaka watakapotatua malumbano yao ndio amali zao zipande. Ahbabi fillah, huu ni mwezi wa kujiandaa na Ramadhan. Allahumma ballighna Ramadhan. Ahbabi fillah, umefikiria yule yatima, umefikiria yule fakir, Ramadhani itamuingilia vipi? Ithar, kamwekee ration, tafuta wale ambao hawajiwezi. Unajiandaa ili kwa Ramadhani usikutikane offside, bali unaendelea na saum, unaendelea na sadaka, unaendelea na qiyamul layl, unaendelea na kheri ambazo ulizianza katika mwezi wa Shaaban. Ahbabi fillah, tuomba Allah tujalie wenye kusikia mema na kufuata. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik wa an'im ala sallam. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-wafa'a wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma ishfina washfi mardana marda al-muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal-muslimin wa adhill ash-shirka wal-mushrikin. Wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.